Bifu bado ni zito, mambo bado yanaendelea kulindima kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Taharuki kubwa inazidi kuwaka moto kwenye upande wa soka pamoja na burudani la hapa nyumbani. Sasa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo Matukio TV, chukua nafasi hii kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa kujipatia habari zote za motomoto za kimichezo zinazoendelea kutrend na zile zote ambazo ni exclusive kutokea hapa hapa kwenye dimba lako pekee la michezo. Nami ni kushukuru wewe ambaye tayari umesha kuwa mwanafamilia yetu kwa kusubscribe. Nasi tunakusogezea habari kama vile ambavyo wewe umeweza kutusupport, kutazama na kusubscribe, nasi tutakuletea kama vile ambavyo umetuamini na kutukubali. Hatari zaidi. Sasa Haji Sunday Manara bwana, kuna zile tetesi za kwamba atarejea klabuni Simba, na hiyo sasa hivi imekuwa ni kwa asilimia ya pata 90 kwa sababu mengi yameweza kujadiliwa na kuzungumzwa. Kila mmoja amekuja na hoja zake za tofauti kwamba ni kwa nini Manara aweze kurudi Simba, na wengine wamedai kwamba kwa nini Manara asiende Simba, yani abaki Yanga. Yani sababu zimekuwa ni nyingi. Baadhi ya mashabiki wametoa komenti zao katika video iliyopita kwa kudai kwamba Haji Sunday Manara ana heshima kubwa, na ukiangalia Haji brand yake ni kubwa zaidi kuliko Ally Kamwe. Hivyo basi ameona kwa yeye kurudi pale Yanga na kuwa chini ya Ally Kamwe ni kama dharau fulani hivi kwa upande wake. Unajua vile kwenye masuala mazima ya vyeo mbalimbali pamoja na nyadhifa ambazo watu wanakuwa nazo, kunakuwa na namna ambavyo anakuwa na heshima yake ya utofauti. Sasa kwa kuwa yeye Haji Sunday Manara tayari alishakuwa afisa habari ama mzungumzaji wa timu hiyo, bado mambo yakawa kama ni mengi zaidi na aliweza kukumbwa na kitu kizito, lakini tayari amerejea na ni matarajio yake huenda alikuwa apate hiyo nafasi, lakini yale aliyoyapanga yeye ama kuyafikiri kichwani kwake yameenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo lazima aone ganzi na aone matatizo mengi sana yamemsonga, na ndio maana kuna tetesi kubwa kwamba anarudi klabuni Simba.